Huu uliandikwa na mtu mmoja anaitwa James Milton Blank aliyezaliwa mwaka 1856 na kufariki mwaka 1938. Historia inaonyesha bayana ya kwamba James alikuwa ni Marekani Methodisti na mwandishi wa nyimbo za Injili aliyeandika nyimbo takribani 1500 ukiwemo wimbo huu wa Tarumbeta ya Mwana ambao umedumu kuwa mahiri hata leo. James alikuwa ni mhariri wa vitabu mbalimbali, lakini pia alifunzwa uimbaji na uchezaji wa kinanda. Lakini licha ya James kupenda uimbaji, alikuwa ni mwinjilisti mlei katika kanisa lake la Williamsport kule Pennsylvania. Katika kueleza historia ya wimbo huu, James alisema siku moja alikutana na binti mmoja aliyekuwa akiitwa Bessie. Binti Bessie alikuwa na umri wa miaka 14, na binti huyu alitoka katika familia ya kimaskini sana na alikuwa akiishi maisha duni, na baba yake Bessie alikuwa ni mlevi wa kupindukia. Na James alimwalika Bessie katika shule yao ya Biblia, na binti Bessie hakusita, alikaribia katika shule ile. Na jioni moja, wakati binti Bessie yuko na wanafunzi wenzake pale shuleni, walikuwa wakiitwa majina, yani roll call, na kila mmoja alikuwa akiitikia kwa kurudia fungu alilokuwa amelikariri. Lakini kwa bahati mbaya, lilivyoitwa jina la binti Bessie, hakuna mtu yeyote aliyeitikia. Bessie alishindwa kuitikia kwa sababu hakuwa na fungu alilokuwa amekariri katika kichwa chake. Hakuwa na fungu alilokuwa amekariri katika kichwa chake. Hivyo Bessie akahesabiwa ya kwamba hayupo shuleni siku ile. Na James alivyoliona tukio lile lilimuhuzunisha sana, lilimuhuzunisha sana. Ndipo James akasema, itakuwa ni huzuni kiasi gani majina yatakapoitwa katika kitabu cha Mwana Kondoo na mmoja wetu akikosekana. James kwa huzuni kubwa, jioni ile James alivyorudi nyumbani kwake akakaa na kuanza kuandika wimbo huu wa Tarumbeta ya Mwana. James akaandika wimbo huu kuhusianisha na tukio lile la binti Bessie kuhesabiwa hayupo kwa sababu alikuwa hana fungu alilokariri katika kichwa chake. James aliandika wimbo ule, na siku chache baadaye binti Bessie aliugua sana hata kushindwa kuhudhuria shuleni, na haikuchukua muda mrefu binti Bessie alifariki dunia. Na msiba wa Bessie ulimhuzunisha sana James. Na katika msiba wa binti Bessie, James alieleza uzoefu wa binti Bessie pale shuleni na namna uzoefu ule ulivyompelekea kuandika wimbo wa Tarumbeta ya Mwana. Na kwa mara ya kwanza wimbo wa Tarumbeta ya Mwana ukaimbwa hadharani katika msiba wa Bessie. Iliripotiwa kwamba wimbo huu ulibariki watu wengi na kuleta badiliko kubwa la kiroho. Watu wengi walibarikiwa na wimbo huu wa Tarumbeta ya Mwana. Katika kitabu cha Marko sura ya 8 fungu la 36 anasema, kwa kuwa itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Mpendwa, ulishawahi kujiuliza juu ya hatima ya maisha yako itakavyokuwa? Na tena ulishawahi kujiuliza juu ya mwisho wa maisha yako utakavyokuwa? Na je, ulishawahi kujiuliza juu ya mambo, ulishawahi kutafakari juu ya mambo unayokuwa ukiyatenda gizani? Shetani ameupamba ulimwengu kwa kila aina ya anasa inayomfanya mwanadamu kuanguka dhambini. Yaani kule kujali utu, upendo, utii na adabu havipo katika siku hizi. Mtu yuko tayari kusaliti ndugu zake, kusaliti jamaa zake, rafiki zake ili ajipatie kipato, akizani ya kwamba yeye na faida zake wataishi milele. Lakini mpendwa, nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba mambo yote yatapita. Tutabaki na jambo moja tu, kuokolewa au kuangamia milele. Mwandishi wa wimbo huu anasema, Majina yaitwapo na mimi jina langu liweze kuwepo pale. Ikiwa ni ombi lake na tamanio lake ya kwamba majina yatakapoitwa katika kitabu cha Mwana Kondoo na yeye jina lake liweze kuwepo pale. Majina yatakapoitwa siku ile ya mwisho na roll call ile atakayoita Yesu mwenyewe na yeye jina lake liweze kuwepo pale. Lilikuwa ni ombi lake wakati ule. Inawezekana yupo mmoja miongoni mwetu ambaye na yeye analo ombi hilo hilo ya kwamba majina yatakapoitwa katika kitabu cha Mwana Kondoo na yeye aweze kuwepo pale. Lakini wapendwa, niwaambia kwamba kila mmoja wetu anayo nafasi ya kuwepo pale ikiwa tutatimiza vigezo. Lakini pia nipate kuambia ya kwamba safari hii ya kwenda mbinguni ni safari ambayo ni ngumu. Safari hii sio rahisi. Sio rahisi, inahitaji kujikana nafsi. Nikasoma kitabu cha Mama White kinaitwa Mjumbe wa Mungu, sura ya 17. Alikuwa anajaribu kueleza. Mama White anasema ni ndoto ambayo alionyeshwa kwamba katika safari wakaanza wakiwa watu wengi. Walianza safari wako watu wengi wakiwa wameambatana na farasi wao, magari yao ya farasi pamoja na mizigo yao kwa pamoja. Na walipoanza safari ile, kwa kadri walivyozidi kwenda mbele ndivyo barabara ilivyozidi kuwa nyembamba. Kwa kadri walivyopiga hatua, barabara ilizidi kuwa nyembamba. Kila hatua waliokuwa wakipiga, barabara ilizidi kuwa nyembamba. Na ilifika hatua ambapo waliona ya kwamba ikiwa wataendelea kutembea wakiwa na magari ya farasi hawatapiga hatua. Wakaamua wafungue magari ya farasi, wakayaacha, wakaenda wakiwa na farasi pamoja na baadhi ya mizigo. Wakaenda, wakaenda, barabara inazidi kuwa nyembamba. Ikafika wakati ambapo hata farasi na ile mizigo, kwa sababu kwenye barabara ile Mama White anasema kwa pembeni kulikuwa kuna ukuta mlaini alafu mweupe, lakini upande wa chini kulikuwa kuna maporomoko makubwa. Mama White anasema walipopiga hatua na ile mizigo, muda huo wameshaacha magari ya farasi, mizigo ilikuwa ikigonga kwenye ukuta na kutaka kuwasukuma chini katika maporomoko. Mama White anasema wakaona ya kwamba wakiendelea na ile mizigo kwamba itafika hatua na wao wataanguka, hivyo iliwalazimu kutoa mizigo. Wakaendelea wao na farasi wao, wakaendelea mbele, wakaendelea mbele, na ikafika hatua ambapo wakaona ya kwamba hata farasi wakiendelea nao yani wataanguka katika maporomoko. Hivyo iliwalazimu kuacha hata wale farasi. Nikajifunza kitu kimoja katika safari ya kwenda mbinguni, yapo mambo ambayo itatulazimu kutuacha, hata kama tunayaona ni ya muhimu kwa namna gani, itatulazimu kuyaacha ili tuweze kufika pale. Ikiwa hatutayaacha, tutaanguka katika maporomoko. Yapo mambo ambayo tunatakiwa kuyaacha. Bwana Yesu asifiwe. Mama White anasema wakaendelea na safari, muda huo wameshaacha farasi, wakaanza kwenda wao peke yao. Wakafika hatua yani hata viatu walivyokuwa wamevivaa vilionekana ya kwamba ni mzigo. Viatu ambavyo walikuwa wamevivaa yani kama vinawazibia barabara, sababu barabara inazidi kuwa nyembamba. Mama White anasema waliamua kuvua hata vile viatu, wakabaki na soksi. Wakapiga hatua, wakapiga hatua, wakafika sehemu moja ambapo barabara imezidi kuwa nyembamba, iliwalazimu watoe hata zile soksi. Nikajifunza kitu kingine hapa ya kwamba yapo mambo ambayo tunayaona ni madogo katika Ukristo, yapo mambo ambayo tunayachukulia katika uzito mdogo, lakini tusipoyaacha hatutaingia pale, tutaanguka katika maporomoko. Leo hii kwa Wakristo kujaza nyimbo za Bongo Flava na nyimbo nyingine za dunia katika simu zao imekuwa ni jambo la kawaida. Mtu anaweza nasikiliza tu, kwani nikisikiliza kuna ninasikiliza tu, sifanyi wanachosema. Lakini Mama White anasema hata socks iliwalazimu kuzitoa, kwa sababu wangeendelea nazo wangeanguka, wasingefika. Yapo mambo mengine ambayo tunatakiwa tuyaache katika Ukristo. Leo ni siku ya Sabato, unaweza ukasikia kuna mpira, tunaenda na siku ya Sabato kuangalia mipira wa Kristo leo. Mama White anasema ikiwa hatutaacha, ikiwa hatutaamua kuyaacha, hatutaweza kufika katika safari ile. Hatutafika, ni lazima tuyaache.
Amina.
Anasema tunayachukulia ni madogo. Utajiuliza tu soksi akaona ya kwamba zinawazuia kufika. Ina maana mambo haya yawezekana yawe karibu na ukweli, yani kiasi kwamba uyachukue katika uzito mdogo, lakini Mama White anasema ya kwamba hawataweza kufika salama ikiwa wataendelea na vile vitu. Wakaamua kuacha hata soksi, wakasonga mbele na safari yao. Sikiliza wapendwa, mchana wa leo, inawezekana kabisa yupo mtu ambaye anahitaji kuingia katika makao ya amani. Yupo mmoja, inawezekana yupo hapa. Lakini tukumbuke ya kwamba Musa alishindwa kuingia kwa sababu alishindwa kufuata maelekezo. Tuje tena tukumbuke ya kwamba binti Besie alihesabiwa hayupo kwa sababu hakutimiza vigezo vya kuwa pale. Binti Besie hakutimiza vigezo. Ilikuwa ili ahesabiwe yupo ni lazima awe amekariri fungu. Hakutimiza vigezo, ndio maana hakuweza kuwepo pale. Alihesabiwa ya kwamba hayupo. Lakini sasa mchana wa leo nawaambia, ikiwa na wewe ni ombi lako kama lilivyokuwa ombi la James. James anasema majina yatakapoitwa katika kitabu cha Mwana Kondoo, na mimi James jina langu liwepo. Ikiwa ni ombi lake na tamanio lake ya kwamba majina yakiitwa katika kitabu cha Mwana Kondoo na yeye aweze kuwa pale. Ikiwa ni ombi lako mchana wa leo, simama pamoja nami tunapoenda kuomba. Simama pamoja nami, kiongozi wa nyimbo, karibu, tutaenda tutaimba wimbo huu nambari 168 na tutauimba kwa utafakari, kwa kutafakari. Tuimbe tukijua na kuelewa ya kwamba nyimbo ni ibada. Wimbo ni ibada, hatuimbi kufurahi. Tafakari maneno haya ya wimbo huu ulioandikwa na James. Tafakari maneno haya. Wakati huo tutakapomaliza kuimba wimbo huu, Damanase yupo? Karibu utatuombea tutakapomaliza kutafakari maneno ya wimbo huu mchana wa leo. Tuimbe tukitafakari, tukijua, tukitafakari vizuri kabisa maneno ya wimbo huu, tukijua ya kwamba majina yatakapoitwa katika kitabu cha Mwana Kondoo, ikiwa tutakuwa hatujatimiza vigezo, hatutaweza kuwa pale. Karibu kiongozi wa nyimbo.
Tarumbeta ya Mwana, tarumbeta ya Mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa Tutangaze kote pendo lake kuu, nayo kazi itakayotimika hapa chini, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo,